Shika hizo maroho ambazo, Mtakatifu, zinatumika na shetani, zinatumika na shetani kwenda kinyume na choma. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia Roho wa mbinguni. Tunang'oa kila upinzani, kila elimu inayoinuka kinyume na injili ya kweli, kila elimu inayoinuka kinyume na madhabahu haya. Ninasambaratisha vikao vya maadui, ajali ambazo wanapanga kusukuma, ajali ambayo wanapanga na roho za kuangusha, roho za usherati ambazo zinatembea, Mtakatifu, roho za usherati la Mungu. Tunang'oa hii roho, tunaponda hii roho, tamaa mbaya ambayo imechipuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka.
Kwa ajili ya ushahidi, mimi najifungua. Sitaki siku ya mwisho mtu aseme kwa nini haukusema. I'm speaking. What future holds unless people of God tunarudi kwa misingi ya Pentecost, misingi ya kuomba kwa ukweli, kutafuta Mungu kwa ukweli. Great disaster is waiting for you. Worship is not professional. We cannot take things of God professional. Things of God are spiritual, are seen spiritual, are found spiritually. It is not professionalism. We cannot teach you to worship. It's the Holy Spirit can teach you to worship God in the manner that God requires. Hatuwezi kuwafunza kutabiri, kwa sababu kutabiri na unabii ni ya mbinguni. Kuna vipawa ni vya mbinguni. Hata uende shule upate vyeti ngapi, hauwezi kupata vitu vya mbinguni unless you have the desire, you have the thirst for him. Kiu. Look at the nature. Nature is not friendly. Nature is not friendly now to humanity. Nature. Who is in charge of nature? Is God. It's not any government under the earth. God is the one who is in charge of nature. So if the nature is not friendly, is enough indicator that something is wrong. If I may ask, nani ambaye amelala katika kazi yake? Nani amelala?
Human beings. Human beings.
Nature is not friendly. Watu wana kiu, kiu ya kutengeneza pesa, kiu ya kutafuta miradi mbalimbali ya kujinufaisha, lakini kiu ya kutafuta neno la Mungu, kiu ya kutafuta mapenzi ya Mungu hakuna. Tunasabu kwa ujuzi, tunakuja kanisani kwa ujuzi, tunakuja kanisani kwa ujuzi wa wengine ambao hatujui msingi wao.
Msingi huu umewekwa na Yesu mwenyewe. Jesus Christ is the chief cornerstone of this foundation. And if we destroy this foundation, tutakimbilia wapi? Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 6, Yesu anasema maneno yafuatayo. Yesu anasema maneno yafuatayo. Blessed are you who are poor, for yours is the kingdom of God. Blessed are you who hunger now, for you will be satisfied. Blessed are you who weep now, for you will laugh. Blessed are you when people hate you, when they exclude you and insult you and reject you for my name, because of the Son of Man. Rejoice in that day, because great is your reward in heaven. For that is how their ancestors treated the prophets. Acha nisome katika Kiswahili ili mtu asinilaumu kwamba hakusikia. Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 6. Mlango wa 6. Mtu anisomee kama amepata. Kuanzia 20.
Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake,
Akawatazama wanafunzi wake.
akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu.
Ndio. Ndio.
Heri ninyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka.
Ndio.
Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahini siku ile ya kurukaruka, furahiani siku ile ya kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo.
Baba zao waliwatenda vivyo hivyo manabii. Wache
Lakini ole wenu ninyi mlio na mali, kwa kuwa faraja yenu imekwisha ipata.
Heri ninyi mlio na mali, kwa sababu faraja yenu imekwisha ipata. Mathayo 5:6. Mathayo 5:6. Mathayo 5:6.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
7.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Umemaliza. Kiu yako iko juu ya kitu gani asubuhi ya leo? Unapokuja katika nyumba ya Mungu, kiu yako iko kwa kitu gani? Kupata nini asubuhi ya leo? Wewe utakuja.
Imani imeingia uvuguvugu. Mtu anataka kuwa Mkristo, at the same time ni mtu wa ulimwengu. Mtu ni wa Yesu, mtu ni wa Shetani. Kwa mdomo ni Yesu, kwa ndani ni Shetani. Ni neno laini, ni neno la kutengeneza. Sijui kama kila mtu akikumbuka Bible hapa uambie Mungu vile Daudi alisema, Mungu nijulishe siku zangu mwisho itakuwa. Neno la Mungu linasema, basi tusijulishe tusihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. That is our question this morning. How many of you know your days? How many of you know your days? How many of you know your days? Ee Bwana, urudi hata lini? Wahurumie watumishi wako, utuzidisha asubuhi kwa fadhili zako, na tutashangilia na furaha kwa siku zetu zote. Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa, kwa miaka ile tuliyoona mabaya.
I'm still reading Psalms. How many of you? Wangapi wenu wanaweza kuchukua masiku na waseme, Mungu, nimekuja unionyeshe siku zangu nipate kutembea katika hekima?
When I read this scripture, or when I read this verse, I tremble in my heart. Katika kizazi hiki ni wachache wanaweza kuridhisha watoto wao. Katika kizazi hiki
ni wachache wanaweza kuambia watoto wao, ninawaita mkutano kwa sababu naona siku zangu zinakwisha. Ni wangapi katika kizazi hiki? Unasikia tu baba ameenda bila kufanya nini? Kuwaridhisha na kuwapa mausia watoto wao. Lakini mtu kama Daudi aliweza kujua siku zake na akaanza kuandaa familia yake na kuambia, I am seeing my days are going. I am about to join my ancestors. He is able to identify Solomon and say, Solomon, listen, I had the desire to build the house of God, but I was unable. I was to do this and that. Ni wangapi wetu tunaacha familia tu kama mzee anafanya kazi nje na kuna ploti alinunua kisirisiri, zinapotea hizo, zinapotea. Nyinyi ambao mko hapa na mna watoto wanafanya nje kazi, wamekuwa na viburi kwa sababu ya pesa yao. Mtu mwema anaita watoto wake na kuambia, ninaona mimi maisha yangu Ondoka, wewe utakaa hapa, wewe utakaa hapa, wewe utafanya hili, wewe utafanya lile. Huyo ni mtu mwema, huyo ni mzazi mwema. Lakini mzazi anaenda tu pop, ni mzazi mbaya. Anaacha watoto wanakatana mapanga, anaacha familia zinapigana. Huyo ni mzazi mbaya. Na ni kwa sababu gani? Alikosa kutambua siku zake kwamba zinaenda. Ask your neighbor, umejiandaa kivipi? Siku zimekwisha, tengeneza njia zako wapendwa. Juzi nikatumiwa clip na nchi fulani ati imetuma bomu kuitest inaitwa Satan 2. Yes, Satan 2. Wanaita bomu Satan 2. Ati wana test Satan 2. Do you know what that means? My dear brethren, do you know what that means? Kupima Satan 2. Ani nchi inatengeneza bomu na inaita shetani namba 2. Na nchi nyingine inasema umefanya sawa dole. Kuna nchi vile tunaongea hivi zinapima vile zinaweza kusababisha majanga makubwa kwa wanadamu. Wakristo wenzangu, msisahau hili. Pray for that war in Ukraine is not good for us. It's dangerous for us. Na dunia nzima, vita vinavyoendelea kule Jerusalem, kule Israeli na Hamas. Usikule bila kuambia Mungu kitu, utaamuka mambo yamebadilika. Wanasayansi nao wanasema kwamba nchi imeanza kukulwa na moto wa jua. Ardhi imeanza kukulwa na jua. Ati blanketi yenye iko hapo juu imekulwa, imeanza kupata matone matone. Kwa hivyo anytime ikiyeyuke ikwishe, wewe na mimi tunapotea katika hii dunia. Ombi langu asubuhi ya leo, ni wangapi wana kiu? Ni wangapi wana kiu? Ni wangapi wanaweza kukaa na wafanye mkutano na Mungu vile Daudi alifanya mkutano na Mungu, akauliza Mungu, nataka uniambie siku zangu nijipange. Na Mungu akamwambia, now you can identify the inheritor of the kingdom. Unaweza kutafuta sasa mrithi. Wapi Yakobo? Wapi Yakobo? Wapi Isaka? Isaka wa leo wako wapi? Yakobo wa leo wako wapi? Yusufu wa leo wako wapi? Daudi wako wapi? Kwamba wanaweza kuacha mashughuli zote na kukaa chini, na anasema I feel. Ambia jirani yako mambo ni mabaya, tengeneza njia zako. Again, wazee wa kanisa, wazee kama David. Wewe sasa ni miaka ngapi?
And tell them my years on this earth. Nataka kaa hivi, kaa hivi. Shamba hiyo toka hapa, fika hapa. Kwa uzuri bila kutishwa. Asante baba kwa nafasi. Kwa nafanyia David kwa mfano tu, haimaanishi mtu asinimisquote. Sababu should not misquote mtumishi. Ninamtumia tu kama mfano. And by the way, ukifikisha miaka 70 and above, jua unakaribia ancestors. By the way, Bwana asifiwe sana. Hakuna siku utarudi 40. That is a fact. Is it not a fact? Ukifikisha miaka 70 utarudi 40 tena? Sababu 40. Wewe anza wewe niliwaambia unapofanya kazi ya serikali na wanakuambia sasa enda nyumbani pumzika. Moses, our constitution says you are only employed with how many years? Public service.
Bwana asifiwe.
For example, teaching, nursing, unaandikwa kwa miaka ngapi?
Yes. Yes. Anybody with an ID, that is from 18 years.
From 18 years.
Yes, and mandatory retirement inaitwa mandatory
Mandatory.
60.
60, correct? Inamaanisha serikali imekula utamu yako, wewe enda kaa nyumbani ukingoja ukwe. That's what it means. That is what it means. Hey. Mwalimu, ulikuwa nurse, ulikuwa polisi, ulikuwa mwanajeshi, now it is over.
But the good thing,
Yes.
they keep on reminding you, you are now 40.
You are now 40.
You are now 43.
You are now 43.
You are now 55.
Ah, speak these words. Speak it. I want these people to hear that.
Bwana asifiwe.
Amen.
The government is so good, it doesn't ambush you. It keeps on telling you when you are employed, you are now 21. When you reach 50, it tells you you are now 50. When you reach 55, it tells you you are now 55. When you reach 58, it now gives you a letter to prepare you to go home. Wanakupatia miaka 2 na wanakuita kukuambia tengeneza kwenda nyumbani.
Tengeneza kwenda nyumbani.
By extension, extend how kidogo.
Extension. Am I talking? Wave your hand. I want to see if you are talking.
Amen.
So, ulichengo my Doris. So, maike nani maike maike mama maike mama maike shauri mama. Enywe mayi mwekhala nono mwikhale sebweni wowele. Okhukosana khuno omundu ta. Bwana kosana na mtu. So Daudi katika Psalms 90:12. This is one of the verses in the Bible any serious Christian, any serious humanity, any serious human being must look at that chapter as many times as possible. What does it say? It says God. Can somebody read in English? Psalms 90:12. God to teach you to know your days so that you live in wisdom. Ukifika ukawe mashamba, ukawe maploti. Hadi nani alisema, hey, let his family to be doomed. Hawaambii siri zao. Wazee wa miaka 90, wazee wa hekima, anakaa na kusema sisi tulizaliwa mahali fulani na safari yetu tulitembea hivi na hivi ndio tukafika hapa. Anaambia watoto wake safari ya maisha. Mimi nilikuwa mtumwa kule Misri, tukatolewa huko kwa mkono wa Mungu kwa kupitia kwa mtumishi wake Musa.
Zangu number one. Ambiwa the boundary of living. You must be told with your parents, and if you missed that, you live in troubles. Unaishi kwa kutangatanga kwa sababu haukuambiwa unatoka wapi uende wapi. Mtu asema amen. Kizazi hiki hakiulizi wazee wawaambie walitokea njia gani. Nilikuwa nauliza babu yangu, ananiambia tulitokea Misri, tukateremka hivi, tukapita Ethiopia, baadhi ya ukoo yenu iko mahali fulani Uganda, ukifika mahali fulani Uganda ni ukoo yenu. Tukaingia Kenya hivi, tulipigana hivi, tukapata hii mashamba. Unapofuga ng'ombe usifuge hii ng'ombe. Hii ng'ombe ilikuwa inatumika na mila na ilikuwa inaleta visirani. Kuku ya aina hii usipande hii mti. Saa hii watu wanapanda miti kwa boma zao za kishetani na hawajui, hawana wazee, ati pesa yao ndio wazee. Pesa si mzee. You must ask your old men around you, mwambie hii mti ni mzuri, ndio upande. Sasa ukipita across unaona tu miti ya mapepo, miti ya mapepo, miti ya majini, watu people are planting. Hawajui maana yake. Usiku si mti, usiku inakuwa maana inatafuta damu. Amen. Daudi akasema, can you read for us verse 12?
Psalms 90:12.
Don't just live
Teach us to number our days aright, that we may gain a heart of wisdom.
so that we can get, are you reading?
Teach us to number our days aright, that we may gain a heart of wisdom.
A heart of wisdom. Watu wanaishi. Wengine wanafikiria pesa yao ndio kila kitu. Hapana. Kuna mambo ya kimsingi unastahili ujue. Christians we call it spiritual mapping, spiritual mapping, spiritual research. Lazima ujue mlitokea wapi. Lazima ujue mlitokea wapi. Lazima ujue kwenu mtu akikufa akizikwa kichwa kinaangalia wapi. Kikiangalia wapi kinaleta maafa. Hizo vitu you must know it. You must know it. That's why wazee they are a key. Mkizika mtu vibaya analeta uharibifu kwa ukoo. Anaangamiza kizazi. Lakini saa hii watu wametumia kila kitu, pesa, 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 pesa. Hapana. Lazima ujue mkono wako wa ufanisi. That's the understanding. So David summons his children and gives his children instruction how to live, how to be successful, how to live long. Watu ambao bado wanaonyesha watu jinsi ya kuishi na kutengeneza urithi na inaleta vita. Ukiangalia vipindi vya Nigeria ndio huwa wana play hivyo. Mzee anasema, I am about to join my ancestors. Now you are the one who will take over this family. When you take over this family, make sure you do A, B, C. But now fathers are just leaving children. Grandfathers are just leaving their society like that. Sasa hawajui wanatoka wapi, waende wapi. Hapana ishi.
Hapana sumbua. Ishi ukijua kwamba siku moja utaenda, na hiyo ni lazima. Kwa sababu ulipofanya dhambi, haki ya kuishi milele ilitupa. It's all about sin. That's causing all this we are seeing around our lives. It's all about sin. Lakini lazima uishi ukijua kwamba utaacha nyuma legacy gani. Sasa ukifikisha miaka 60 wanakupea retirement, haujajenga nyumba. Pesa ndio wanakupea uende kunywa maziwa nyumbani. Na serikali inakwambia tu basi, pesa ya kununua kukula chakula kizuri na kufanya nini? Na kununua madawa. Wanasema hivi. Sasa pesa ya madawa, pesa ya kukulako mzuri, ya kukulako kasupu, hakuna. Wewe unajenga nyumba. You messed your life. You messed. Sasa unaanza kulaani watoto wako. Maana wewe msiru. Au kutafuta hekima vile Daudi alitafuta. Sasa unakuwa kisirani ya kulaani, kulaani, kulaani. Kila wakati unalaani watoto wako, unalaani jamii yako, unalaani hamjanifanyia hii. Lakini wewe ulifanya nini kama baba? Geukia jirani yako mwambie siku zimekwisha. Repent or perish. Mambo ni mawili tu. Hata tuseme kuna neema, the penalty of sin is death. It has not changed. That one has not changed. The penalty of sin is death. It will just catch up with you. Hata tuseme neema, tuko siku za neema. Hapana. We cannot professionalize the word of God. The word of God is the word of God. Neno la Mungu ni neno la Mungu. Hautaongeza ujuzi mwingine juu yake. Hakuna. Tulifuate tuishi. Tulikatae litusake. Neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu ni upanga. Stages of life, in fact, at you take care of your words. Maana wenyewe usiropoke maneno. Kuna miaka ukifikisha uropoke ropoke maneno, unachunga maneno unaongea kabla hujayaongea. Kwa sababu ina uwezo. Ina uwezo. History. Know your history. Jua historia yako. Jua historia ya familia yenu. Jua dhambi ambazo zilitendeka katika to confirm the word. To confirm what we are doing. But they want tukifungua kanisa la kwanza hapa, wale walikuwepo walishuhudia mwangaza kutoka mbinguni. Hiyo wakati hatukuwa na stima, tulikuwa na hii taa zinaitwa Octomas. Zilikuwa zimewekwa tatu, it was there. Ilikuwa mbili na taa hii ya kawaida chumli. Najua wasaya wajue taa kama kuna taa ilikuwa hapa inaitwa Octomas. Basi wengine wanazaliwa nafikiri tulizaliwa na stima na hizi. Hizi zimekuja juzi. So wakati tulikuwa tunaabudu hizo taa zikafanya tu wow, mara moja na mwangaza ukapiga the whole church. Na Mungu akasema nimechagua mahali hapa. Na wapa historia. Na historia hii it was confirmed by a prophet from Britain and from US. Wazungu walikuja wakafika hapa na wakasema they To confirm if indeed the church they are going to dedicate is a right church. Na wakasema it is chosen by God. Na mtume Andrew anaitwa Andrew Sullivan akasema, God told me, servant of God, don't depend on the whites. You are God. In fact, whites need your God. Severally and severally. Watu wakiongea. Unajua, jana nilikuwa Vihiga, nikasema ni vizuri kujua ushuhuda wa kitu. Ni uzuri mtu akutolee ushuhuda. Unajua kuna ndugu mmoja hii Kenya anasemanga tu yeye ni maiti, lakini hatupati mwenye alisema yeye ni maiti. Simpingi, lakini shida yangu sijui mwenye alisema yeye ni maiti. That's my problem. Ilipigwa kura na US, ikapigwa kura na Uingereza, ikapigwa kura na Norway, Duncan from Australia. Duncan, nani waliona Duncan? The prophet who visited called Duncan from Australia. Haya, tukapigiwa kura na wa South Africa. Ehe. Tena juzi tukapigiwa kura na nani mwalimu? US tena. Yes, US tena wakakuja hapa na wakasema, na hawakusemea hapa, wanasemea kwa madhabahu ya wenyewe. So ukiongea jirani mwambie, you are at the right place. You are at the right place. So nchi hizi zote walipiga kura. Haya, nikaenda Israeli kwenyewe wakapiga kura. Jumapili ambayo ilikuwa Jerusalem, wakasema from Kenya, from Western, God has said he has chosen you to speak a word for us. Hao ni watu hawakujui. Hakuna tunamhonga, umuhongori. Umuhongori. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la siku ya leo wapendwa, lazima mjue malengo ya mlima huu, malengo ya mlima Revival Prophetic Living Ministries. Malengo ya hii mlima ni nini? Ni kukemea dhambi, ni kutafuta utakatifu. Bila utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Bila utakatifu tuombe, mvua inakuja, lakini ina matatizo, isisababishe uharibifu. Ike na inapoenda, miaka inapoenda, unatengeneza nini? Maisha yako. Hiyo uzima ulionao ni mali ya Mungu. Kitabu cha Ufunuo. Wewe kama ni Mkristo na una kiu ya kuomba, wewe kama ni Mkristo na una kiu ya kutafuta Mungu, then wewe ni Mkristo aina gani? Katika kalenda ya kanisa leo ni Jumapili ya Mitende, ni kilele cha uokovu, kwamba safari ya ukombozi katika kalenda ya Kristo, Yesu anaingia Yerusalemu, anaanza mishoni ya kwenda kukufa kwa ajili yako. Ndugu zetu wa Katoliki wanaanza kuomba. Without forgetting, wandugu wetu Waislamu wako wanafunga. Mnajua malengo yao ya kufunga?
Duka na wanabiashara. Duka la Mkristo ndio hili. Duka la Muislamu ndio hili. Duka la nani linauza sana? Baba Kenneth.
Muislamu
Why? From your knowledge, why? Mr. Kenneth. What do you think? Kwa nini biashara yao inapanuka wakati ya Mkristo anaendelea kufanya nini? Kushiriki. Ati wanaita mwezi mtukufu wa Ramadhani.
au huwa wanaweka hiyo biashara yake wakfu
Wanaweka biashara yao wapi?
dini yao hiyo. Kwa hivyo akiwa hapo, hiyo ni kama hekalu lake.
Akiwa hapo ni hekalu la, na ikifika masaa ya kuomba anafunga.
Kristo aongoze.
Na Mkristo tamaa, hata kukuja kanisani pekee ni shida. Sasa you imagine wewe kati ya biashara yako ya nani, chances ya nani kunawiri na chances ya nani ya kufilisika. Ikifika masaa ya kuomba, enda Sharif Center, wanarupira wamekatakata, unampata hapo nje anaosha miguu, miguu inatembea kwa uchafu, miguu imenitembeza, imefanya vitina, masikio haya imefanya uchafu, mdomo huu umetamka pa, na anaongea. Na Mkristo hana wakati wa kujitakasa, ni mbio ya kutafuta, na vyenye anatafuta hakuna, but the impact zero. Lazima tuangalie ni wapi tuliangukia. Wanafunga.
Na wanasoma Biblia, wameielewa kuliko Wakristo wote.
Correct. Biblia hiyo wamebeba, wanajua kuliko wewe Mkristo. Wewe ni Mkristo, lakini hiyo Biblia hujui. Hiyo siasa inakuanga hapo Posta, inakuanga hapo Chepukube. Mimi niliwahi kuhudhuria hiyo siasa kutetea Yesu na nikapita, nikapewa zawadi. Bwana mtu anapatikana hapa tu rahisi? Hapana. Unaweka mtihani, wanakupanga. Biblia lazima uimaster ndio ende pale. Otherwise knockout.
Na wakisikia baba, wakisikia unataja Biblia wanakuwa alert sana. Na wanasisanya Biblia zote na wanaanza kukufunza Biblia.
Yes.
Wanakuwa alert.
Very alert.
Wanafunga biashara yao.
Yeah.
Na wanaangalia Biblia na Korani na wanaelewa.
Na Quran. Na wanajua vizuri Biblia is superior. The words we have is superior. They know that.
Nashangaa vile ulipewa zawadi.
Nilipewa zawadi baba.
Because I have attended those things, hata mapastors wanashinda. Na wamejiandaa vilivyo kwa hii Biblia.
Mimi nilipewa zawadi. Part of the books are in this Bible, ziko kwa ofisi. Kwa wana bezi mkitaka nitawatolea msione. Nilipewa. Wakafikiria wanaweza kuninunua, lakini nikawaambia Yesu aliye ndani yangu hamwezi kununua. Hamwezi. Hawa ni werevu, wanakuambia hata utake 100 million will give you. Denounce your faith. Yes. Walinifuata sana. Amen. Uliza Mkristo mwenzako, je, unajua wokovu wako? Je, unajua imani yako? Uliza jirani yako, unasema wewe ni Mkristo, umeokoka. Je, unajua imani yako? Chunga sana adui asijue imani yako kuliko vile unavyojua. Chunga sana. Chunga sana. Adui yako asijue imani yako kukuliko. Hiyo ndio hatari huko ndani yake. Kwa hivyo the enemy knows our rights. The enemy knows the authority we carry. But we don't exercise it. Why? We have compromised. We We have entangled ourselves. Sasa tutumie mamlaka tulionayo, na ni sisi tuna mamlaka. Ni sisi tumebeba urithi. Urithi wa Isaka uko na nani? Urithi wa Isaka, kati ya Isaka na Ishmaeli, mwenye urithi ni nani? Mwenye urithi ni nani? Isaka. Na je, Isaka mwenyewe ako wapi? Ako msituni. Bwana asifiwe. Sijui kama nahubiria mtu. Let us examine where you come from. Oh, nilisema kitabu cha Revelation. Alafu Isaya 51. Revelation. Ndio sasa. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 kuanzia mstari wa 2. Revelation chapter 3. The book of Revelation chapter 3. Chapter 3 verses 2. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 kuanzia mstari wa 2.
Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia
Uwe mwenye kukesha, uimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa.
yanayotaka kufa. Maana
Imarisha mambo yaliyosalia. Najua kuna watu hapa wenye Mungu ametoa kuzimu. Hao lazima mwambie watu kwamba unaweza kwenda. Wale mmeonja mauti. Kuna watu walionja huko karibu waende kabisa. Hata watu wakaota vile tunaandaa matanga. Nasikianga wanahubiri nacheka kabisa. Ati baba niliota. Uliotaje? Niliota tu mama fulani ameenda. Ameenda. Na kanisa tulikuwa tunacheza watu. Wewe unafurahi kucheza mama fulani kwenda. Nani alikwambia unabii? Lakini kwa sababu we serve the mighty living God, our people are alive today. Somebody shout Jesus! Kuna watu walionja. Watu ambao mnaonjanga magonjwa hatari mpaka mnaangalia huko huko hivyo na mnarudi. Mtu wa kumwambia watu. Watu kama Moses. Msio unakosa kuambia watu kwamba mlionjako huko hivi. Shida aenda, lakini sasa sijui itakuwaje. I like those people wakiongea labda hao watu wanasikia. Bwana asifiwe. Hata watu nafikiri mchezo. Ajira haya maisha any second. Any second things are upside down.
Down.
Hehe, imarisha, soma tena.
uwe mwenye kukesha,
Uwe mwenye kukesha, wana revival. Watu wa Mungu tukeshe, kwa sababu yale shetani anatupangia ni mabaya, ni uharibifu. Lakini Yesu anayekusudia juu ya maisha yetu ni mema. Mungu ana mipango mizuri, lakini shetani ana mipango mibaya. There is three nations you need to pray concerning those nations because they have bad plans for humanity.
ukayaimarishe,
Kuna nchi tatu ama nne hivi, mipango yao ni mbaya kinyume na hii dunia.
Where is one of them?
Mungu anakuwa na mipango mizuri, hao wana mipango ya kufanya nini?
Strong.
Ya kudestroy. Ya kudestroy. Wewe ukitengeneza bomu uite Satan, una mpango gani? Eh? Na unaandika tu Satan tu. Sio mtu ni agenda ya shetani. So we need to pray for the peace of this earth. Otherwise our children, future yao iko wapi?
So uwe mwenye kukesha.
Ukaimarishe mambo yaliyosalia
Imarisha. Ni mambo gani katika maisha yako yamesalia yanamtukuza shetani,
yanayotaka kufa.
yanayotaka kufa?
Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Mungu iangalia vile huyo roho anasema matendo yako. Angalia jirani yako, mwambie Mungu anapokuangalia. Turn to your neighbor. Geukia jirani yako, ambia jirani yako, Mungu Roho anapokuangalia kuna matendo ndani mwako yamesalia ambayo hayampendezi Mungu na yanakuelekeza kukufa. That's a good.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea
Kumbuka jinsi ulivyopokea
na jinsi ulivyosikia,
na jinsi ulivyosikia,
yashike hayo na kutubu.
yashike na hayo na kutubu.
Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi,
Usipokesha, nitakuja kama mwivi ama mwizi,
wala hutajua saa nitakayokuja kwako.
hautajua saa. In simple communication, nitakuja kwako kama mwizi. Simple communication. Mungu akikujia roho yako, nani huwa anajua? Simple communication ndio hiyo. Mungu amekupa uzima, anaona unatumia uzima kuleta uharibifu. Unatumia uzima kuchochea watu. Unatumia uzima kunyanyasa watu. Unatumia uzima kufanya ufisadi. Unatumia uzima kuiba. Unatumia uzima wako kufanya uzinzi. Unatumia basi, he will come. When he comes, si ni mwizi amekuja. Akubolera kweli. Baba mwifano magari kecha baba, uko na ndio kweli. So uko na tapa. Sasa wanafikiria tuwajua. Tunawajua. Tengeneza. Ambia jirani yako, tengeneza mambo yako. Usifikiri wewe ni mwerevu. Moses, unaweza kwa hii kanisa. Amen. Joy, usione mbaya. Ukiongea juu ya mzee wako. Labda ndio inasaidia. Najua anaweza sema, sasa mtumishi na anaweza kwa mzee wangu. Hapana, mimi nataka mzee wako aishi. Mzee wako aishi. Petro, tunakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Na kama anakupenda, pia we appreciate that love. Endelea, endelea mpaka 6.
Lakini machache
Aliyalonda. Unayo majina machache.
katika Sardi watu wasioyatia mavazi yao uchafu,
Watu wasiotia mavazi yao uchafu
nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa
watakwenda pamoja nami wamevaa, sikia wenye mavazi meupe vile Mungu anayetambua mavazi meupe.
nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
Kwa kuwa wamestahili.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu.
Yeye ashindaye. Ndio. Ngoja ngoja mwalimu. Can Jesus confess your name before the Father in heaven? Sasa jirani yako, je, kikiumana saa hii Yesu anaweza kiri jina lako? Ask your neighbor. Je, kikiumana saa hii Yesu anaweza kiri aseme huyu ni wangu? Ama atakukana? Biblia inasema anayeshinda atamkiri mbele za Baba.
Professional sinners calling themselves they are saved when they are professional sinners. People in the house of God, but are tarnishing the name of Jesus, are tarnishing the cross. Siku zimekwisha. Narudia tena, siku zimekwisha. Siku zimekwisha. Make use of this altar by hearing his word, by obeying his word, being transformed. Tusiwe Wakristo, we don't make any impact where we come from. We are just Christians, but the surrounding does not know our salvation. Because what we do, what we practice is what they practice. The way we conduct themselves, the way they conduct themselves. So there's no change. No change. Unajiita Mkristo, lakini matendo yako, yule mtu mwenye hajaokoka anapokuangalia mnafanana tu. Anasema sasa kuokoka hii ina faida gani? Kama kuokoka ndio hii, si acha nikae. Acha nikae. Siku zimekwisha wapendwa. Tutaacha matunda gani? Tutaacha legacy gani katika wokovu wetu? Bwana asifiwe. Unajivunia nini katika wokovu wako? Una historia gani? Maliza alafu some Isaiah 51 as we pray.
Nami nitalitukuza jina lake mbele ya malaika zake. Yeye aliye na alisikie neno hili ambalo huambia.
Aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho anaambia nini? Makanisa. Asikie neno hili ambalo Mungu analiambia revival. Isaya 51.
Nisikilizeni enyi mnaoifuatia haki,
Ninyi mnaofuata haki, sikiliza.
ninyi mnaomtafuta Bwana.
Ninyi mnaomtafuta Bwana, nimefika hapa lini? Nimesikia Bwana,
Angalieni mwamba ule ambao mlitolewa,
Angalia uliokoka kutoka wapi? Uliokolewa kutoka wapi? Yesu alikupata wapi ndio ukawa Mkristo?
na tundu la
Neno hili lilikupata wapi ndio ukajiita Mkristo? Maandiko yanasema kumbuka.
Uangalieni mwamba ule ambao mlitolewa
Angalia ule mwamba mliotolewa kwa kuchongwa.
kuchongwa, na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Some of us tulitolewa tuliponea chupuchupu.
Mwangalieni Ibrahimu baba yenu
Angalia Ibrahimu baba yenu
na Sara aliyewazaa.
na Sara aliyewazaa.
Kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimuita,
Alipokuwa mmoja tunalimuita, nikambariki, nikafanya kwa wengi.
nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Maana Bwana ameufariji Zayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa.
Amekuwa mahali pake palipokuwa ukiwa.
Amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni, na nyika yake kama bustani ya Bwana.
Ndio.
Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake,
Hata umemaliza
na sauti ya kuimba.
kushukuru na sauti ya kuimba. Mungu hakukuokoa tu bure. Mungu alikuokoa na sababu. Mungu alikuita katika ufalme wake na sababu. Yesu alikuokoa na sababu. Uko hapa kwa sababu. You have 2024 with a purpose. You are not just living because people live. You must live for a purpose.
Mimi ninaishi kwa makusudi. Nina malengo nataka ni achieve. Sijui malengo yako. So in this kingdom, all of us, we have seen. Each one of us has an assignment to accomplish before the day comes, which is coming very fast. When I look at you, some of you, your days are coming very fast, but you don't know they are coming very fast. Bado umesahau. Amen. Tusimame katika.